Tawi letu la CCM Kiongwe Kidogo. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa kijiji cha Kiongwe Kidogo baada ya kupata taarifa kwamba nakuja kuweza kujikusanya, japo kuwa na shughuli zao nyingi ambazo zimewakabili. Wengine wameenda kwenye shughuli zao, lakini wengine wamesema wakae na wanisubiri tuweze kuonana, kubadilishana mawazo na kuonana na kiongozi wao. Lakini jengine pia niwashukuru sana na niwapongeze kwa kushiriki uchaguzi zote za chama zilizofanyika kuanzia ngazi ya tawi mpaka tumemaliza ngazi ya wilaya, kushiriki vizuri na kuweza kupata viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, nawapongezeni sana. Lakini pia niwaambie wale wote ambao wamechaguliwa kuanzia ngazi za matawi mpaka ngazi za wilaya, tushirikiane kufanya kazi, kwa sababu sote ni wanachama Chama cha Mapinduzi, lakini pia sote ni viongozi. Tuliomba nafasi kwa hiari zetu, nafasi tumezipata. Kinachotakiwa sasa hivi ni kukaa kitako kwa pamoja tukafanya kazi za Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyokumbuka, katika ziara zangu nilizozifanya nilikuja hapa na vijana, kuna maneno yao waliniambia katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia katika kuwatekelezea vijana yale ambayo walihitaji. Leo nimekuja rasmi ni kuwakabidhi kile ambacho vijana wangu walihitaji. Nakumbuka hapa vijana waliniomba TV, waliniomba na kingamuzi, lakini pia vijana waliniambia wanahitaji maskan, hawana maskan, kija mvua na kwa wenyewe na mambo yao, wanataka kukaa wakatazama TV yao, wakacheza keram, hawana pa kukaa. Kwa hivyo pia leo hii nitawapa kitu kidogo kwa ajili ya kuianzisha ile maskan. Lakini nakuombeni sana, nakuombeni sana, kile kidogo nitakachokitoa kitumike kama tulivyokusudia. Nitakuja kukagua mwenyewe, nikute maskani ishasimamishwa pale, nijue tunaendelea kusaidiana vipi. Najua Kiongwe Kidogo tuna matatizo mengi, na mwenyewe ninajua hilo, kwa sababu huku tuliko kijiji chetu kiko ndani sana, kimejitenga kiasi fulani, lakini kuna matatizo makubwa ambayo hususan kina mama yanawakumba. La kwanza ninachokijua, kina mama wana usumbufu sana wanapopata wagonjwa, lakini kina mama akiumwa na ujauzito wanapata shida ya usafiri. Usafiri ni mgumu sana huku. Na mimi nikiwa kiongozi wa jimbo nimejaliwa, Mwenyezi Mungu kajalia, nimenunua gari moja kwa ajili ya kusaidia jimboni, lakini haiwezi kufanya kazi jimbo zima kutokana na kwamba hivi vijiji vimejigawa. Najua mna matatizo, najua hii ni changamoto, lakini nitafanya kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha. Nitajitahidi kadri Mungu atakavyoniwezesha. Tufanye iwezekanavyo, nitafute na wahisani, nitafute wenzangu kusaidia, ili nitafute gari japo ndogo ya kuweza kuwaletea wananchi hawa wa kijiji hichi cha Kiongwe Kidogo, ili na wao waweze kujikwamua katika haya matatizo walionayo, sababu nawaonea huruma sana. Mama anapoumwa na uchungu hapa, ukitazama kituo cha afya kiko mbali na usafiri hakuna, kwa kweli hilo ni tatizo kubwa. Kwa hivyo nitajitahidi, lakini waombeni sana muwe wastahamilivu na muwe wavumilivu, kwa sababu kama mnavyojua huwezi kufanya jambo lolote kwa siku moja, mambo yapo mengi. Muweze kustahamili, twende hatua kwa hatua, tufanye moja tutatue, twende na jingine. Lakini kama mnakumbuka, nilikuja kusaidia baadhi ya vikundi vya ushirika, na nimeambiwa hapa kuna vikundi vingine ambavyo vimejitokeza na wanafanya kazi zao. Nitakuja tena kuviangalia vikundi, nione kinachofanywa, basi baadaye tusaidiane ili kuondosha umaskini. Ajira tunajua kama hakuna. Kwa hivyo kila mama tunatakiwa tujiajiri wenyewe. Kwa hivyo kama kujiajiri wenyewe lazima tuwawezeshe. Kama hatujakuwezesheni hamwezi kufanya. Kwa hivyo mimi niko pamoja nanyi na inshallah niombeeni dua Mwenyezi Mungu aniwezeshe niyakumbuke haya ninayosema na niyafanyie kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, atanisaidia na nitaweza kusaidieni ili mpige hatua. Nafikiri kwa hayo machache nikabidhi vile ambavyo nimekuja navyo na mvipokee, japo kama ni kidogo, lakini kuombeni mpokee hivyo kwa uchache wake. Asanteni sana.